Sheria inamtaka mwanaume kila siku kumpatia mke wake chakula na sio vitu vya kupika, yaani ampikie na amletee chakula kilichopikwa. Sheria inamtaka mwanaume kumtunza mke wake kwa kuhakikisha kila siku anampatia malazi, yaani sehemu ya iliyofanyiwa usafi na inayofaa kuishi.
Ndio.
Kumpa nyumba pekee haitoshi. Pia sheria inamtaka mwanaume kumpatia mke wake mavazi na sio kumpa nguo. Maana yake kila siku ahakikishe mke wake anazo nguo za kuvaa ili awe na iwe awe anamfulia zilizopo na kumnunulia nyingine.
Na kupiga pasi na kumchagulia.
Mbona hajataja hiyo sheria kipengele? Sheria huwa zinakuwa zina namba. Umesikia bana?
Ipo hii hapa.
Baba Levo anafua nguo za mke
Sheria zina namba.
Ya 50 nani hii iko kwenye pin.
wake. Mke wangu karibu chakula meza.
Na sasa hivi Adela, dunia sasa hivi wanawake hayo mambo yenyewe hawayataki.
Ningepata shida.
Sababu wanawake wanataka haki sawa kwa
Wanatafuta wasaidizi.
Kwa wote.
wote. Sasa unapozungumzia haki sawa ni pamoja na haya mambo ambayo yanamkandamiza mwanaume tunayaweka katika usawa.
Sasa hapo anakandamizwa nini wakati sheria ndo inasema hivyo?
Nikufulie, ni sio sheria sasa hizi.
Sasa mbona sisi tunafanya msemi na sisi hayo aliyozungumza Seki ambayo wewe Baba Levo unatakiwa umfanyie mke wako kwa mujibu wa hiyo sheria.
Zipo sheria kandamizi. Ni kandamizi.
Namkandamiza.
Mbona sisi tunafanya tuseme kwamba nyie mnatukandamiza? Hayo yote tunafanya sisi,
Kwa sababu
Wanawake
na zaidi ya hayo
ni utamaduni wetu.
yani.
utamaduni gani imeandikwa wapi?
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.